Mimi naitwa Ayubu Mlimba, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Napenda kuchukua nafasi hii kuweza kuishukuru serikali kwanza kupitia kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa mbunge Silinde pamoja na madiwani wote kwa kazi ambazo tunazifanya za shughuli za maendeleo za mji wa Tunduma. Ishu ya stendi ya Mpemba. Ndani ya mji wa Tunduma tulikuwa tuna stendi ambayo ni nzuri, ambayo inaweza kaendana na mji wa Tunduma. Mpaka sasa tumepata pesa kwa ajili ya kujenga stendi hiyo. Stendi hiyo iko katika kata ya Mpemba na mpaka sasa hivi tunaendelea na ujenzi kiasi kwamba kwenye ile stendi itakapokuwa imeshaanza kufanya kazi itakwenda kutoa faida kwa wananchi wa mji wa Tunduma, lakini na kwa wananchi wengine kutoka nje ya nchi yetu, hasa upande wa Malawi na upande wa Tanzania. Kwa sisi kwa upande wa Zambia, sisi kama wana Tunduma tunafikiri ule ni sehemu ya mradi moja mzuri sana kwetu, kwa sababu hapa sisi tuko center. Kwa aina moja au nyingine tunaweza tukasema ni chanzo cha mapato ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Magari yako mengi sana, panahitaji kuwa na parking. Kwa na sisi kama halmashauri ya mji wa Tunduma tuna mradi huo ambao uko jirani tu hapa. Kwa sasa tunaendelea na ule mradi. Mwandishi wa habari, ni kwamba tumepata pesa hizo, tumejenga, lakini kwa maono ya kwetu sisi bado tunahitaji kwamba tuuendeleze uwe mkubwa zaidi. Nini tunasema? Kwa sababu tumeshaiona faida ya mradi ule, kwa maana kwamba toka unaanza kwa kweli magari yanaingia na kutoka pale, kwa hiyo ni pesa ambazo tayari tunazipata kama halmashauri. Kwa unatushawishi sasa mradi huu kuweza kuupanua zaidi, kwa maana kwamba ndani ya mji wetu tuwe na parking. Na mimi kama mwenyekiti naweza nikasema kwamba kutokana na hiki nilichojifunza kwenye upande wa parking ambao tunao sasa hivi, tunaweza tukasema kwamba nina nia ya kuweza kuishauri halmashauri yangu kwamba tutafute mradi mwingine, hata kama ni nje hapa tuna mradi, kwa sababu tumeona ni chanzo kizuri cha mapato ndani ya halmashauri yetu.